Wewe dogo, kuna kelele sana vipi?
Ah, nilikuwa naongea tu kule na rafiki yangu, yani yule kule alikuwa ananijibisha jibisha, nikasema kama kujua kama wakubwa. Kumbe mpo hapa wakubwa.
Sikia sasa mwanetu sema nini
Nani mkubwa hapa hapo wewe msingi?
Wanangu, wanangu, acheni masiala wanangu.
Bipiza mibage.
Sitaki ugomvi na mtu. Kabisa, sitaki ugomvi na mtu. Acheni masiala.
Mbona koloma koloma masiala.
Ah, mimi sio kama nakoloma, mimi nadai haki yangu. Nani kachukua sasa kule? Nani kachukua ile dawa kule?
Oya mwanangu, acha makelele basi.
Kwa hiyo mimi napiga kelele au vipi?
Wewe unaonaje?
Ah, mkongo wangu nani kachukua? Kama nyie wote watu wa jimu, nyie wote watu wa jimu humu ndani. Peke yangu ndo nipo hivi. Peke yangu ndo nipo hivi. Peke yangu. Nyie wote watu wa jimu. Sasa kwani tunaoneana jamani? Kwani tunaoneana? Nani kachukua ule mkongo? Ah, nani kachukua ule mkongo? We kuta unapiga push up, we kuta unapiga push up, we mwenyewe kuta unanyanyua chuma. Ah, nani kachukua ule mkongo?
Je, je.
Eh? Peke yangu najulikana humu ndani ndo mtu wa booster. Nani kachukua ule mkongo? Nataka mkongo wangu. Sio tu mnatunisha vidali hapa kutwa mnapiga push up hapa afu mnakuja mnanibia dawa yangu. Hivi mnategemea mimi nitaishi vipi? Ah, mimi nitafanya vipi? Eh?
Oa, sikiliza basi. Sikiliza. Baridi basi, wewe jikatae.
Yote.
Wewe jikatae.
Ah, kwa hiyo kesi imeisha hivi kirahisi rahisi.
Sasa unapiga kelele, nani kachukua mkongo wako?
Sasa ndo nauliza nani kachukua mkongo? Eh? Wewe si unajiweza? Wewe si unajiweza Mwakabi? Wewe si unajiweza? Sasa mkongo umeenda wapi?
Oa mtoto micholesho wangu.
Mimi cholesho.
Micholesho.
Sema ndio kuzinguliwa kipindi kile.
Ah, tuoneane huruma. Naambia kabisa tuoneane huruma. Nyie watu wa fitness.
Oya mwanangu, mbona acha kelele bwana.
Poa. Poa. Nyie chukueni.
Njoo. Njoo.
Chukueni.
Njoo. Njoo.
Sitaki ngumi, chukueni huo mkongo.
Njoo.
Watu wa fitness, chukueni.
Shamba ni mkongo mkongo. Wanazingua sana.
Oa, tutoke.
Ndio tayari.
Eh, fresh tutoke. Sasa nyie wanangu, mimi nimwambia tunaenda kucheza show au tunatoka tunaenda kula bata?
Ah, wewe si umesema tutoke twende.
Sasa tunaenda kula bata ndio mmeamua mvae nilivyovaa mimi. Sasa mimi nimewambia tuendeni tukale bata. Nyinyi mnavaa kama tunaenda kupiga show mpaka mniige. Haya sawa, mmeniiga kuvaa. Nimewambia tupendeze, mmekuja kunyoa naponyoa mimi kwa Kasembo.
Ah, mimi si nimenyoa kwa Kasembo. Wewe umenyoa wapi?
Sasa Kasembo unamuonaje? Kasembo fundi. Baada ya kunyoa ndo twende sasa tuka. Sasa lazima tufanane. Kwani lazima tufanane?
Ah, sema huyu ndo kaniiga mimi. Alafu wewe mwenyewe itakuwa umeniiga mimi.
Yaani mimi natoa hela nimeiga. Ampandi gari yangu.
Bosi,
Anyia ampandi. Vipi nani? Hivi uko timamu kweli?
nguo. Kabadilisheni nguo.
Huyu yuko timamu kweli? Sasa je, hapa tumefanana vipi jamaa?
Hii sale sale maua hii. Ya dede ya dede.
Oh, sijali kuhusu hilo. Ah, kuhusu mchumba mbona niko naye hapa. Tena nakufaa kabisa wewe. Mchumba mzuri kabisa, hana tatizo lolote.
Oa, jiheshimu anko. Anko jiheshimu.
Si unamsikia?
Anko jiheshimu. Jiheshimu nakwambia.
Hebu subiri mara moja.
Nitakuwasha kibao wewe, jiheshimu anko. Anko jiheshimu, mimi sio mchumba ujue.
Yaani sikia sasa, kuna demu ananisumbua sana sasa mimi nimezoeana naye sana.
Jiheshimu. Ah, huyu demu.
Huyo demu ndio maana nimeamua bwana nini.
Ah, kama demu mwambie nipo. Mwambie nipo mchumba mzuri barabara, mashallah, nipo hapa, mpigie simu.
Au basi achana naye. Achana naye. Achana naye tukalive.
Kama demu mpigie simu mwambie mchumba nipo hapa.
Ai, msumbufu anang'ang'ania sana huyo watu.
Tatizo kauli sasa. She wangu. Amka muda huu. Muda huu tuondoke bwana. She. Muda huu tuondoke. Tuondoke.
Twende wapi?
Msikitini.
Kwani je, wewe si umefunga kwa imani yako?
Eh.
Sasa wewe ukienda msikitini wewe unawajibikiwa nini? Mpaka uende na mimi au?
Lazima tupitiane wote twende masjidi. Eh? Wewe si ndugu yangu? Wa she.
We Jose.
Usibadilike.
Jose. Si Jose yule jamaa.
Ah, vipi she?
Kama kawa.
Kama kasha wangu.
Fresh.
Fresh kabisa. Umefunga?
Wewe chunu jana.
Mwezi mtukufu.
Wapi?
Wewe umefunga kwani? Lazima juu.
Ah, jamani Jabiri, mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima bwana.
Mbona huku ndugu yangu?
Ah, mimi nipo mbona?
We Jabiri, hebu niangalie basi.
Eh. Niko fresh. Sema hapa si unajua.
Bila kusalimia bwana niangalie. Sio unanipa salamu hivi kweli? Ushaona watu kuna watu wanasalimiana wanapeana visogo kweli?
Nisikilize kwa makini di. Shadia, nisikilize kwa makini. Huu mwezi mtukufu. Sitaki vishawishi, sitaki vitu vyovyote vya kuniharibia funga yangu.
Yaani ndio maana unaongea maneno pamoja, niangalie. Niangalie mwenzako nilivyojistiri.
Wewe umejistiri?
Niangalie, nimejistiri ndio, niangalie.
Una uhakika?
Na uhakika
We mimi nakujua huju. Mimi nakujua.
mimi Shadia sio Shadia yule.
Oho.
Huu mwezi mtukufu, angalia nilivyojistiri mwenzio.
Haya.
Niangalie basi.
Haya.
Ama kweli shetani kafungiwa. Kaka, kaka, kaka samani.
Eh.
Habari yako?
Salama kwema?
Kwema, nilikuwa nataka kuuliza kaka, kaka.
Eh. Eh.
Nilikuwa nataka nikuulize kwa kaka, we kaka.
Ah. Eh. Eh.
Nisikilize basi.
Nakusikiliza.
Kuna mtaa mzee kaka.
Eh.
Kwani wewe vipi?
Oa, oa.
Yeye.
Eh.
Shingo inauma. Taratibu sasa.
Tulia basi Bigi, wewe si umetaka nikunyoe?
Sasa taratibu unafanya hivyo vipi?
Ah, tulia bwana. Wewe mtu mwenyewe unanyoa bure afu bado unakaa unapangia pangia watu bwana. Ah. Wewe vipi?
Kwa shingo mwanangu, shingo.
Tulia basi mimi ninyoe kwa huku.
Ye.
Oa.
Wewe unanywa shilingi ngapi?
Si bure umeniomba nikunyoe, si bure.
Ah, ndo nauliza ni shilingi ngapi kama vipi nikulipe hela?
Ah, we mwanangu. We mwanangu. Pia we simama kwa hapa. We mwanangu.
Au kama vipi basi?
Eh?
Basi hivi hivi fresh.
Yaani namalizia kwa hapa nije kwa huku.
Ah, basi yani hivi hivi fresh, asante mwanangu.
Bigi.
Action. Wewe si umenisusia. Sasa mbona nakuaje unaleta tamaa mwana?
Nani?
Mimi napita na nizungumzie. Wewe unajua mimi niko na meeting na demu wako. Mimi si niko napita na njia zangu au? Baridi. Sema nikikukuta katika anga zangu mwanangu, na mimi nitakuja nikufananisha afu nakuja kukufanya kitu kibaya kinoma mwanangu. Sawa. Sema kaa na demu wako ishi naye vizuri au vipi? Mimi nilikuwa napita njia, acha wivu wa kiboya. Sema na mzigo. Umemtoa wapi?
Jamani.
Mo gbé wọn landicap.
Salamu alaikum sheikh.
Yaani umesikia wewe binti? Nisikilize. Unaponisalimia kuwa na heshima. Nimefunga, sitaki kusalimiwa na mtu wa aina yoyote, kwa sababu vishawishi ndo vinapoanzaga hivi. Umenisikia? Na kuwasha vibao sasa hivi.
Lakini
Pumbavu, ukiniona siku nyingine usinisalimie mimi.
nimekupa salamu.
Mshenzi wewe.
Uso mkali.
Yaani mimi nimefunga kila kitu. Yaani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sihitaji chochote. Na wewe kidogo umeniforce mimi niongee. Nilikuwa sitaki hata kuongea.
Somo hivi.
Mbona unafanya moyo wangu uwe na hasira muda wote? Na wiki ngapi mimi nakuongelesha maneno yale yale yanajirudia jamani di. Mimi nakupenda, naomba unikubalie, nakupenda di. Sijui hata mtu niongee na nini, sijui mtu akuelewe.
Kwani wewe kila siku unaongea kitu kimoja haunielewi? Haunielewi
Kitu gani? Kitu gani ambacho wewe umeongea mimi sijakifanya au sijakitekeleza kwako?
kwamba wewe sio type yangu au uendani na mimi? Mbe.
Jamani. Di, umeona kabisa tulivyoendana mimi na wewe tumenoga casual.
We, ishia hapa hapo. Ishia hapo hapo. Mimi na wewe tujiendana hata siku hiyo. Hata siku hiyo. Hivi ukiniangalia tumeendana, sasa tumeendana.
Hatuji.
Ukiniangalia mimi jinsi nilivyo, na wewe upo hivyo.
Kwa hiyo yani hiyo ni hatua hiyo moja kwamba mimi na wewe hatuendani.
Sasa demi
Kwanza sio type yangu. Mimi siwezi kutembea na mwanaume mfupi. Yaani katika maisha yangu nimejiandikia mimi siwezi kuwa na mwanaume mfupi.
I don't want peace. I want problems always. You dey smoke igbo.
Pia wewe. Yaani umeongea kweli lakini hapa tumekuja kunichekesha vibaya mna. Haya mimi nakuacha mama. Sawa, mimi nakuacha. Mimi nakuacha na ufupi wangu.
Uniache. Sababu siwezi kuwa na mwanaume mfupi.
Ah, wewe ni. Yaani mimi na wewe ukiangalia mimi ndio nimekuvuka wewe. Hapo ona na mimi.
Yaani wewe cheka, ongea utakavyo, ila siwezi kuwa na mwanaume mfupi.
Ah, bwana Kevo, Kevo, Kevo. Vipi mwana?
Fresh.
Freshi?
Fresh.
Mnatoka au?
Tunatoka kwenda wapi?
Ah, nasikia mnatetemeka bwana.
Ah, acha ufala wewe, sisi hatutetemeki. Yaani kwa taarifa yako nakupaje? Au mamelodi kama wamejipanga, sisi tunawafumua. Na safari hii tumejipanga, anapokuambia wote tunanyoa vipara. Yaani wote tunanyoa vipara, tunafanana uwanjani.
So bleach tena.
Sio bleach, tunatoa bleach. Bleach sio tuzoea kwamba Pacome wamemzoea, watamkaba, watamsumbua. Tunanyoa vipara na hatutumii jezi mpya. Tunavaa hizi za zamani. Nakwambia hiyo. Yaani tunawafumua kizazi na usinifate.
I don't want peace. I want problems.
Sasa tuendelee sasa hapa tunatafuta nini?
Hebu tupumzike hapa. Hapa kuna upepo mzuri, tunaongea mambo yetu mulwa kabisa. Umesikia bibi yangu?
Bwana niache.
Tuje.
Hivi wewe kweli umenionaje mimi hapa tupumzike hapa vipi? Angalia madudu madudu kama haya kweli.
Wewe haya madudu yanakusumbua.
Haya basi madudu sio shida. Hadi watu hapa sehemu ni wazi. Watu wote wanakuja hapa wanatuona. Tunakaa hapa tunatafuta nini?
Wewe acha kujiami. Basi sasa sikiliza. Hapa si tunaonekana? Subiri nikuonyeshe. Tupande huku juu ya mti. Huku juu hatuonekani. Njoo mama.
Sasa mimi uko napandaje?
Njoo hapa natuona, njoo. Njoo basi.
Kwani unanichukuliaje mimi?
Ujue mimi maisha yangu maseke. Kipaji changu mpepo. Weka tuweke. Njoo juu. Ah. Kwanza nanga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam falo. Sasa nimekuja kukumbushia ile issue yetu ile.
Mimi na tunaishi.
Deni langu.
Nini?
Lile deni langu lile.
Lipi hilo?
Nalokudai.
Sasa nimekwambia nitakupa au ndo nimekwambia tufuatane fuatane mpaka kipindi hiki cha Ramadhani? Huu mwezi wa tofauti, huu mwezi wa toba huu. Sio, unanielewa? Sio mwezi wa kukimbizana kimbizana tu, yani uache shughuli zako uje kunifuata mimi kwa sababu ya deni. Nani kasema sikulipi? Au ndo unataka uniandikie dhambi? Au ndo unataka uniandikie mimi uanze kunitabiria vitu vya ajabu ajabu? Mimi nimekwambia sikulipi. Mimi nimekwambia sikulipi.
Yaishe mwanangu, yaishe.
Ah, Mzee Nanga kumbe uko hapa?
Nini?
Basi naomba unimalizie. Mimi nikiondoka naondoka sasa hivi.
Nikumalizie nini?
Si sema nitaijia hapa dukani.
Jamani, jamani, mtu elewa nini basi jamani? Mtu anakiwa anaongea vitu elewa nini? Msinipime. Ndio kwanza saa 8 hii, msinipime. Nawaambieni ukweli, msinipime.
Mimi namdai na ameniambia njoo midai ya saa 8 mchana.
Sio njoo mida hii ya saa 8 ya mchana, subirini kifuturu.
Sasa kwani mtu kumlipa ukiwa umefunga inazuia nini mzee?
Ndio maana nakwambiaje, wewe ulinipa hela kipindi ambacho sio cha mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi tuko kwenye Ramadhani, tuache Ramadhani ipite, madeni tunaendelea nayo.
Kwa hiyo tunakopa kujua kama kuna Ramadhani.
Tutakuja kusomeana albadili jamani.